Swala la Urari, mmezungumza matumizi ya gesi asilia. Matumizi ya gesi asilia kutuokoa haiwezi kuwa mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa marketing manager wa mambo haya mnayozungumza mwaka 2000. Ni miaka zaidi ya 24. Tunataka radical change, tunataka leapfrog. Tuanze leo. Tunataka mpango unapokuja utamke kwamba magari mangapi ya serikali Dar es Salaam mpaka Dodoma yanaanza kutumia gesi. Nimeongea leo na mtaalamu wa gesi, akaniambia gesi inayotakiwa kwa magari yote ya Tanzania ni kiasi kidogo wanayo, na akanihakikishia kwamba tunayo gesi ya kutosha. Sasa walk the talk, rafiki yangu, walk the talk, litoke tamko magari yote yabadilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisikia mambo ya gesi haya yatakuchanganya. Wanakuambia gesi ni nafuu, mafuta ni ya gari. Sasa kama gesi ni nafuu na mafuta ni ya gari, kwa nini mnaagiza mafuta ambayo ni ya gari, mnakataa kutumia gesi ambayo mnayo nyinyi hao wenyewe? Walk the talk. Tunataka mpango ambao utakuja unatuambia kesho magari yote yawe converted. Na TRA mvumilie, kama vifaa vya gesi vyote vina ushuru, samehe ushuru kwa kipindi fulani, tuweke hizo petrol station za gesi, tuweke hayo converters, tuconvert magari, alafu watu wawe mtaani. Tupunguze nakisi, tupunguze nakisi. Mafuta hayana mbadala, mbadala wake ni kuweza kutumia gesi. Lakini matumizi ya gesi katika usafirishaji ni kinga la katizo la ugawaji wa mafuta kama ikitokea majanga huko mbali, disruption of supply, kama ikitokea matatizo huko yanakotoka, we una gesi yako utatembea wakati wenzako wanatembelea magoti, we utaendesha vifaa vyako. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo kitu kingine nataka kukiona. Nimesoma mpango sio kwa ndani, ningependa msitumie vilinganisho vya asilimia, mtoe takwimu badala ya vilinganisho vya asilimia.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Charles Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Nataka kumpa taarifa kakaangu mtaalamu wa biashara. Maneno anayosema si yake, lakini maneno anayosema amevuviwa na Mungu. Kule jimbo la Kawe TPDC, kampuni mojawapo yetu ya taasisi ya energy, wameanza kuweka kebo kwenye nyumba za watu wakitumia gesi. Tumepita sisi mguu kwa mguu, mtu aliyekuwa analipa bili ya 20,000 kwa mwezi analipa 3,000. Sasa kwa nini tusichukue maamuzi ya kutumia gesi? Kwa hiyo mtaalamu wa biashara yuko sahihi kabisa.
Asante sana. Mheshimiwa Mwijage, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba Askofu amesema hii nimepewa na Mwenyezi Mungu, na mimi frateri wa kudumu sistahili wala kubisha. Nakubali huo upako.